Kama kawaida. Yeah.
Haujatokea watu walivyokuzoea. Mara nyingi ukija kwa Mkapa unakuwaga lile bunduki likubwa, unakuwa na style fulani kama mgambo hivi,
Yeah, niliamua kupotea kwenye hiyo style. Msimu ambao unakwenda kuanza hivi karibuni nitakuwa na style nyingine ambayo nitaitambulisha, nitawaita hata waandishi wa habari niweze kutambulisha ujio wangu tofauti na vile ambavyo watu wamenizoea.
watu wamekuzoea.
Yeah.
Bwana, leo kiputo cha leo hapa ngao ya hisani dhidi ya mtani wako, unaizungumziaje vile ambavyo kikosi chenu mkiangalia mashabiki shauku kuelekea mechi ya leo, vipi unaizungumzia?
Kiukweli mimi naamini kwamba mechi ya dabi ni mechi kubwa sana hapa nchini kwetu. Ni mechi ambayo inakuwa na maandalizi mengi. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakuwa na mambo mengi pia. Na ukiangalia watu wengi kwenye ligi, watu wengi wanapenda kuhudhuria mechi ya Simba na Yanga ambayo ni mechi ya dabi. Kwa hiyo kwa sababu ndo hivyo, ni mechi ambayo kila mmoja anajiandaa kimpango wake. So anayejiandaa ndiye anayetoka mshindi wa dabi kati ya Yanga na Simba. Kwa hiyo yeyote anayewini kwenye maandalizi basi huyo ndiye anayekuwa mshindi hapa.
Atakayeshinda leo anajihakikishia ile usema kwamba kwenda kuchukua treble mbele, yaani anahakikishia kuchukua mwanzo mzuri, kikombe cha kwanza ambayo itakuwa ni ile ngao. Mwaka jana mlifanya hivyo dhidi ya mtani wako. Mwaka huu ukiangalia vikosi vya timu zote mbili, Messi Yanga ana nafasi ya kuchukua kama alivyochukua mwaka jana.
Of course kwa maandalizi ambayo sisi tumeyafanya na maandalizi ya viongozi wetu na benchi la ufundi na sisi wenyewe mashabiki, tayari kiukweli tunaamini kwamba leo humu ndani tunakwenda kufanya vizuri kwa sababu tumejiandaa vizuri na tuko tayari kwa pambano la mechi ya siku ya leo ambayo ni mechi ya dabi. Kwa hiyo naamini kabisa lile lile linakwenda kujirudia.
Mechi ya mwisho kutoka kupoteza hapa kwenye siku ya Mwananchi, mtani wako ameshinda kidogo na ile hali ya mchezo, kwa sababu ameshapata matokeo kwenye uwanja wa Mkapa hapa. Nyie mnaingiaje? Na mashabiki pia mnakuwa na ile hali kwa mashabiki kwa vipi lile joto la mchezo kupitia mechi ya kwanza ambayo mmetoka kuharibu ya mechi ya siku yenu?
Ukweli ni kwamba mimi binafsi upande wangu nawapongeza sana benchi la ufundi pamoja na viongozi wetu. Viongozi wetu waliamua kuleta nini? Kuleta timu ya mpira ambayo wamekuja kuangalia ni wapi panapovuja tuweze kuparekebisha na kupaweka sawa. Kwa hiyo kupoteza kwa mechi ile imetufanya tuweze kujua ni wapi panapotakiwa kuweka mambo sawa, inatufanya tuweze kujua ni wapi ambapo tunatakiwa kurekebisha na tuangalie makosa ambayo ni yanatakiwa kufanyiwa marekebisho. Na ninaamini kabisa benchi la ufundi limejua ni wapi lilipokosea, kwa hiyo makosa hayawezi kujirudia tena. Benchi la ufundi na viongozi hawakuleta timu ya kuja kutupatia sisi furaha. Wenzetu wao kwa muda mrefu, karibia msimu mzima, hawajawahi kupata furaha hata siku moja. Kwa hiyo wameona kwamba ni bora walete timu ndogo ambayo watakuja waipige chenga, waipige chenga, wafunge magoli ili mashabiki zao waweze kufurahia. Lakini wakasahau kwamba mechi ya sherehe hizi ambazo Yanga na Simba wamejiwekea ni mechi ya kutambulisha wachezaji na kujua ni wapi palipo pabovu waweze kuparekebisha, kupaweka sawa. Sasa sisi tumeingia kwa spirit ya kutaka kujua ni wapi ambapo hapako sawa. Wenzetu wameingia kwa spirit ya kutaka kuwafurahisha mashabiki zao. Kwa hiyo leo sasa ndo tunakwenda kuvuna matunda ambayo tuliyapanda, na wao pia wanakwenda kuvuna walichokipanda. Sasa leo wasitegemee kwamba labda kutokana walishinda mbili hapa watafurukuta. Na mwana Yanga yeyote asitegemee kwamba kutokana tulifungwa goli mbili kwamba Simba naweza katoboa. Hiyo kitu haipo.
Lakini umezungumzia masuala ya kiufundi kidogo. Mechi iliyoisha mashabiki walitoka wakiwa na lalama hapa kuhusiana na kiwango ambacho alikionyesha beki wenu tegemezi Bakari Mwamnyeto. Hii kwa wanayanga ameizungumzaje? Sababu haya maneno yamekuwa ni mengi sana yanazungumzwa kuhusiana na uwezo wa beki huyu ambao anaonyesha sasa hivi kwenye mechi zake. Labda neno lako uwakilisha mashabiki wenzenu hapa.
That's why nimesema kwamba Kikosi kile ambacho tumekileta kilikuwa ni cha kujua ni wapi ambapo panatakiwa kurekebishwa. Kama benchi la ufundi litaona Mwamnyeto alizingua, basi kuna beki zingine zitakazowekwa na watacheza vizuri. Kama benchi la ufundi limemweka sawa na kumwambia wewe unazingua, naamini atajirekebisha na ataweza kufanya kitu tofauti na siku ile. Yeah.
Wanakwambia Simba kuna ule mzungu ule, unakwambia ile ni Lewandowski mtupu.
Mzungu mimi simjui na sijawahi kumuona, namsikia sikia lakini simjui, na sidhani kama Daudi, na sidhani kama ana maajabu.
Mechi iliyoisha ulimuona?
Sikumuona.
Hujamuona alivyokuwa anacheza? Unaona Osaka usa mpira mara ngapi?
Sikumuona na sijawahi kumuona na sijawahi kumshuhudia. Nimesikia sikia na kuona kwenye mitandao, basi ngoja tuone leo kama atajaribu kugusagusa, basi tutamuona.
Okay, hii kidogo tumalizie. Kumekuwa na maneno ambayo yamesemekana hapa katika siku mbili hizi kuhusiana na kutokualikwa kwa klabu ya Yanga kwenye mkutano wa CAF kule Arusha. Hii imekuwa na mjadala mrefu sana ambao unazungumzwa sasa hivi kwa mashabiki hivi vile, wengine wanaweka labda pengine mahusiano mazuri kati ya Yanga na TFF, viongozi hivi vile hivi na vile. Kwa upande wenu mashabiki wa Yanga, hii mnaweza kuizungumzia, itakuwa imewanyong'onyesha kidogo kuona mbona zetu wameenda kuona sisi hatujaenda.
Nafsi hatufurahishwi na mambo yanavyokwenda. Nakumbuka kuna kipindi ambacho TFF walisahau Yanga kwenye listi, kama unakumbuka hata we mwenyewe mwandishi wa habari. So sisi tunawajua hawa sio wenzetu. Kwa hiyo sisi wana Yanga kama sisi ndo tutakwenda na uongozi wetu, lakini hatutakwenda na TFF hii kwa sababu tumeshajua hawa sio wenzetu na sio marafiki zetu na hawatutakii mema. Yeah.
Michuano ile ya Super Cup, mpinzani wako Simba endapo atashiriki, kuna bilioni 8 pale ambayo atafanya maandalizi ya kununua wachezaji wengine. Yanga huoni kama alikuwa naye ana nafasi ya kuipata hiyo hela endapo angekuwa
Simba hawezi kushiriki hayo mashindano.
Kwa nini?
Hawezi. Hawamjui.
Hawamjui kivipi?
Hawamjui. Kwa hiyo hawezi kushiriki. Na Simba akiwekwa kwenye listi ya mashindano ya CAF Super Cup, si ndio? Bro, nitafute, nitakupa simu yangu ninayoitumia, ni ya gharama sana. Nitakupa.
Yanga je, ukiangalia kuwa na nafasi hiyo
Nakwambia wewe umezungumzia Simba. Simba akiingia kwenye listi ya kushindania shindano la CAF Super Cup, nitafute, na kama una karatasi na peni tuandikishane.
kabisa?
Simba kiingizwa kwenye hiyo listi, nitafute nikupe simu yangu.
Bwana, shukrani sana. Nadhani baadaye baada ya mechi tutazungumza mengi zaidi.
Asante sana, niko na wakongwe.
Ambaye kesho ni muongo. Kama umeona Kobla akashatua Kobla huyu. Akimgonga Simba ni moja shughuli imeisha.
Huyo mzima huyo.
Mzima huyu. Tumsubiri Simba ajitokeze. Akijitokeza shughuli imeisha.
Mmejipangaje leo hapo ndani kupitia mchezo wa leo?
Leo tumejipanga vizuri. Wao wamekuja kwa wingi kwa kujikuta wao wanaweza kutufunga sisi. Sisi hatuna pressure na wao. Ni kama ngoma hii kama ngoma ya mamkwe tu yani. Unaicheza kama kadri unavyojisikia yani. Kwa hiyo sisi hatuna pressure yoyote yani. Huyu akashaumia. Sisi hatuna pressure naye. Yeah.
Leo tunatoboa.
Sana mapema tu yani.
Daudi vipi?
Mambo salama kama kawaida.
Kama kawaida. Wanakuambia kuna mzungu hapo.
Mzungu lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu. Hatujamaliza. Unajua wale ndugu zetu bwana wamechoka sana, wameishiwa kwa kweli. Yule mzungu wao hivi aligusa mpira ule hata mpira mmoja kweli?
Mimi bwana
Labda tuwaulize watazamaji hivi kuna mtu alimuona yule mzungu kugusa mpira? Tujibu kwenye kupitia comment hapa.
sijaona.
Watatuambia kama kweli alimuona yule mzungu kugusa mpira. Mimi sijamuona kama aligusa mpira. Na leo kama wakimpanga leo tukionea huruma sana 7-0.
Kwa kipango kazi imeharibika.
Kazi imeharibika na kwa wenyewe washajiharibika.
Bao pili vilio.
Unajua wao walizani kila mzungu padre. Wao walikuwa wanafikiria kila mzungu padre. Sio kwamba kila mzungu padre, wengine mashahidi wa Yehova. Kwa hiyo hivyo vitu vipo sana katika maisha. Kwa hiyo wenzetu walidanganywa na ile, na isitoshe yule naambiwa ana undugu kidogo na yule kocha wao aliyekuja yule mzee, mtoto wa shangazi yake. Kwa hiyo kaona amlete aje na aje achukue hela za bure bure pale Simba ambazo zinakuwa hazina wenyewe.
Msimu ulioisha mliibuka na ushindi hapa. Bao moja mlimtungua Simba mtani wenu. Leo mnakutana tena. Vikosi vyote vimesajili wachezaji wenye uwezo mkubwa na ambao wengi wanacheza katika timu zao za taifa.
Mechi ya leo unaizungumziaje ndugu yangu?
Sio vikosi vyote vimesajiliwa wachezaji wenye uwezo mkubwa. Timu ambayo imesajiliwa wachezaji wenye uwezo mkubwa ni Yanga. Mimi naona ni Yanga tu kwa sababu Simba imeokota okota kina Bibu Kiombo, hata timu ambayo wachezaji wametokea hatujui. Kuna wachezaji wale kina Agbani wale ni wachezaji ambao wakaona leo wakipango ile ledi inamuhusu kwa sababu akawahi kupanic, tunamjua akiwa Coast tumemwangalia. Kuna yule mchezaji mwingine tuseme wachezaji Simba ambao wamewaleta ni wa viwango vya chini, madaraja ya chini zaidi, ambao wenye level ya kucheza na timu kama Ruhagala FC, Miembini United, FC Panama ya kule wilaya Mbinga mbinguni kule, ndo timu level ya kucheza. Lakini Yanga kikosi chake ambacho wachezaji ambao wamesajiliwa, wachezaji wenye hadhi ya kucheza level za kimataifa kama kucheza na zidi ya Barcelona, Chelsea, Arsenal,
Wachezaji wakubwa.
Manchester
Manchester United, Levante, Bayer Leverkusen, Dortmund, hizo ndo level ambayo ya kucheza Yanga. Kwa hiyo Yanga kikosi chetu kipo vizuri zaidi kuliko kupita zidi ya watani zetu ambao ni Simba.
Sasa neno lenu ni lipi hapo kabla tujaingia kutazama mtanange?
Ni neno langu la kwanza ni waombe mashabiki wa Yanga ambao bado hawajafika uwanjani muda huu waje wajitokeze wakakate tiketi zao, wawai, vaa jezi yako ya Yanga upendeze, chapa brand kubwa, chapa GSM.
GSM
Vaa jezi yako, njoo uwanjani tushangilie Yanga, tunashangilia mpira kistaarabu. Mpira Simba na Yanga sio vita. Sisi kama Yanga tuonyeshe mfano, tuonyeshe kwamba ili watu waendelee kuiga, kwa sababu vitu vingi Simba amekuwa akiiga kwetu, ikiwemo hata kwenye lile tamasha la Simba Day. Uliona wengi wameingia mara na kamba ambao waliiga kwa Harmonize ambaye alifanya kwa siku ya Yanga. Alibebwa kwenye kiti ya Ahmed Ali ambako akili 5000 ndo alibuni, akili 5000 huyo hapa ndo alibuni kile kiti ambacho cha kumbeba, tulimbeba engineer, watu ilimuuma sana.
na engineer
Baada ya walivyokuwa wameumia huyu hapa, kwa sababu wengine wakasema kwamba huyu ndo alibuni kile kiti kile cha kumbeba engineer cha kwenye ambacho kiti cha kifalme kile alivyobuni, akakitengeneza kile kiti, kweli watu tukakikubali, watu wa Yanga tulifurahi, watu wa Simba waliumia sana.
mfalme kile
Kwa hiyo akili wana Simba wameiba idea yako ya kiti.
Of course wameiba idea yangu, na bahati mbaya sikuisajili.
Wameiba na inabidi wafungulie kesi.
Ningejua kama watakuja kuiba ningeisajili, afu angetoka nayo tu, nikapeleka mahakamani akanilipa mahela mengi.
Kwa hiyo hapo huna la kusema.
Hapa sina la kusema.
Unakuwa mpole.
Nakuwa mpole tu ya, kwa sababu sina nani nayo, sina access nayo, sikuisajili.
Kwa hiyo wale kukopi wamezidi kukopi, wamekopi kwa Harmonize, wamekopi tukio ambalo lilifanya akili kutengeneza kiti ambacho tulimbeba Engineer Hersi.
amekuwa jeneza kwa majeneza
Alafu hivyo vitu ambao wamekuja kuvikopi, alafu wamekuja kujizalilisha, wamekuja kuwadhalilisha, wamekuja kutudhalilisha Wakristo.
Yaani hata ile kuwatambulisha Daudi, hata ile kuwatambulisha wachezaji
Kwa bahati nzuri
pia
kama mwananchi
Kwa hiyo wao
na
hawajui,
wanasemaje?
wameiga, wao wamepiga.
wameshinda wakasema lete mzungu, lete mzungu, bwana Simba.
Ameanza, hatujamaliza, hatujamaliza.
Unajua ile sauti kama mwanamke, ujue mwanaume huwa haongei kwa kubana pua.
Eti wana Simba, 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 Simba.
Mimi nilishangaa sana. Yaani bwana Simba, bwana Simba, bwana Simba.
anabana pua
Kwa hiyo ile ona ile unataka kusema kwamba ni ile ulikuwa unataka kusema ile mwananchi.
Lete mzungu, lete mzungu.
Kwa hiyo ndio.
hawezi.
Hawezi, hakuna shabiki wa Simba anaweza kutoa sauti kama hiyo. Mwananchi.
Kwa hiyo wao
Hamna.
Alafu pale wakipiga mwananchi, kuna sauti nyingine naitikia.
wakasemaje?
Ndio hicho.
Kwa hiyo wao wakasemaje sasa?
Wao wakasema lete mzungu. Alianza ndo wana Simba.
Simba, wana Simba.
Wana Simba. Lete mzungu, lete mzungu.
Leta mzungu, leta mzungu, leta mzungu.
Hatujamaliza. Hatuja.
Sio amesema vizuri, ni hatujamaliza, hatujamaliza.
Kwa kweli ni vitu ambavyo wenzetu wamezidi kuiga. Kwa hiyo leo niwaombe mashabiki wa Yanga tuonyeshe tena ule ukubwa wetu, tuonyeshe ule ustaarabu wa kushangilia mpira kistaarabu bila kufanya, bila hata wakituchokoza si tuwaache, sina mwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu Yanga ndo tunaongoza kwa ustaarabu. Vitu vingi tumefanya vya kistaarabu na watu wanaiga, na leo tuonyeshe tena ule ustaarabu wetu ili Simba endelee kuiga kutoka kwetu kama mashabiki.
Of course.
Bwana, shukrani sana zetu, tutakutana baadaye baada ya mechi kumalizika.
Haya,
Haina noma.
Sasa tukakimbiana basi.
Ila nilikuwa tu natumia utabiri, sio utabiri kwamba Yanga ameshamaliza.
hatuwezi kukimbiana.